Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Moja ya taarifa ambazo nimezipokea hivi punde ni kuhusiana na ofisa habari ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imetoa taarifa kwa umma na wameandika, klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho Kamwaga atashiriki katika maboresho ya miundombinu na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kutumika katika nafasi ya msemaji wa klabu ya Simba na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara kutokuendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu hiyo. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyotumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanya katika klabu kipindi alichoshika nafasi hiyo. Inamtakia kheri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano, idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali katika ajira kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba tarehe 28 Julai 2021. Haji Manara out, ameondoka Simba rasmi. Hii ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bye bye Haji Manara, bye bye Haji katika klabu ya Simba. Ataendelea kubaki kwa kama shabiki ama itakuwaje? Hii ni break news. Ezekiel Kamwaga, kaimu afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa kiasi kikubwa pia hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kuipokea na kufikishia popote pale ulipo na kukuambia kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia tumeweza kufahamu kiasi gani mambo yalivyochukua nafasi na kuweza kufahamu uhalisia wa yale ambayo yameweza kuendelea kuchukua hatamu katika maeneo mbalimbali. Ezekiel Kamwaga anadaiwa kuwa miongoni mwa watangazaji lakini pia waandishi wa habari wa Kongo kwa muda mrefu, na hivyo pia amepata nafasi hii, na hivyo tunategemea kuweza kushuhudia ni kitu gani katika mabadiliko haya ambayo Simba ameweza kuyafanya katika nyakati hizi na mambo mengine ambayo ameweza kuchukua nafasi. Ndoa ya Manara na Simba ivunjika rasmi, na hivyo tayari Simba wameweza kutangaza kaimu afisa habari kwa ndani ya miezi miwili, na hapo ndipo atakapofanya mchakato wa mengine ambayo ameenda kuchukua nafasi moja kwa moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Ni rasmi sasa Haji Manara sio ofisa habari tena wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo tayari imetangazwa mbadala wake na kuweka wazi kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuweka bayana kila kitu ambacho kimeweza kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo amechukua nafasi. Na aliandika kuanzia siku ya Jumatano hadi leo ndizo siku nilizoongea na simu nyingi zaidi kwa muda mrefu pengine kuliko siku nyingine za maisha yangu, lakini WhatsApp na DM ndio ilikuwa balaa hapo, usiniulize SMS na email. Yes, kila mmoja akiniambia lake. Kiukweli nimewasikia, na kama binadamu acha tungoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba HQ Faruk Bogoza, TSN, mbunge mwanachama wetu maarufu Mheshimiwa January Makamba, makamu mwenyekiti wa bodi Salim Traore Again, ambao pia tumefanya conference call nyingi, wote wengine nimewaelewa. Sitaongea lolote kwa sasa, nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba ya maisha yangu. Kapteni wangu John Raphael Bocco always nami katika wewe limekuja nahodha wa mfano. Tuliongea nikiwa katika bad mood, lakini nasaha zako kwa heshima nimekaaje? Kwa mfano kusikiliza washabiki wote wa Simba, waandishi mliokuwa na hamu ya press yangu, I'm sorry, acheni bilisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine waliokuwa kwa ajili ya Simba. Again, pole na samahani kwa wale akina sie wengine ndoa ndo maji huwa haijazi upepo. Hayo ni ambayo aliandika Haji Manara, na tayari tuseme hilo limekwisha kwa kiasi hicho, kwa kiasi kikubwa, na hivyo ndivyo ambavyo shughuli imekwenda na taarifa hiyo ndivyo ambavyo naweza nikakufahamisha moja kwa moja kwamba Haji ndio basi tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ametangazwa Ezekiel Kamwaga kama afisa habari, kaimu afisa habari kwa miezi miwili atakuwa akishikilia nafasi hiyo. Niandikie maoni yako hapa kuhusu kuondoka kwa Haji Sunday Manara. Unafikiri kuna pengo lolote ndani ya klabu ya Wekundu?